Wako juani. Hali ya hewa ya Dar es Salaam hivi sasa inajulikana, hali ya hewa ni joto, jua linapiga, lakini watu hawajali jua. Majasho yanatoka, lakini watu hawaamini kwamba majasho yanatoka. Dhamira na nia yao kuona namna ambavyo timu yao inakwenda kufanya vizuri na inapata matokeo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Naamini kwa wingi huu ambao naona wanazingiziwa, watachukua tiketi shilingi 5,000 kwenda kumuona mnyama, kwenda kumuona Kibu Denis, kwenda kumuona Elie Mpanzu. Niwape siri, Elie Mpanzu amezaliwa upya, si yule ambaye Elie Mpanzu tumemuona miezi 6 iliyopita. Na moja katika mechi ambayo anakwenda kuiamua mguuni kwake Elie Mpanzu, jana nilikuwa nazungumza naye, anaambia Kisugu, waambie wana Simba, nasikia mtafika zingiziwa, waambie wanazingiziwa. Yeye peke yake kwa kushirikiana na wachezaji wenzake ana uhakika wa kwenda kufunga goli 2 katika siku ya Jumapili.
La, ndugu yangu.
Yes.
Kwani ni wepesi kiasi hicho wapinzani?
Wapinzani ni wagumu na tunaheshimu sana Petro Atletico ya Angola, moja katika timu kubwa na timu vigogo katika bara la Afrika, lazima wazungumzie wa Angola. Tunawaheshimu sana, lakini hatuwaogopi. Tunawakaribisha katika uwanja wa Benjamin Mkapa, katika viwanja ambavyo vimeumbwa kwa vigumu sana kutoka ukiwa hai, basi kiwanja cha Benjamin William Mkapa. Tunapofika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wana Simba huwa tunasema kun fayakun, kuwa lazima iwe. Hakuna asiyefahamu ugumu wa Benjamin William Mkapa. Leo hii watu wenye mashaka wameondoka Benjamin Mkapa. Hatuwasemi vibaya, tunawapongeza kwa sababu wametoa heshima kwa timu kubwa kubaki katika uwanja wa peke yake. Leo hii kila mmoja anajua timu zote zilizofaulu kucheza katika mashindano ya shirikisho la soka barani Afrika zimetoka Bandari Salama. Vijana wa leo mnaita Dar es Salaam. Lakini kwa sababu amejua kwenye mashindano yake, mwenye mashindano yake anacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lazima tumpe nafasi. Azam Football Club tunawapongeza, wakafanya maamuzi mazuri, wakaenda Zanzibar. Singida Big Star wakakaa wakajitafakari, wakajiona sisi ni wadogo, iko klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika, vipi tushindane nao uwanja mmoja? Wakaandika barua, wakanyosha mikono, wakaenda Zanzibar. Lakini si hao tu, wale mafukunyuku akina Mwajuma Ndala Ndefu, mbona nimefurahi waandishi, nawajua, Wakachukua mila za Kizalamo, wakachukua mila za Kindengereko.
Tuambie sasa.
Mtoto wa Kizalamo na mtoto wa Kindengereko aliolelewa vizuri hawezi kushiriki chumba kimoja na baba yake mzazi au na mama yake mzazi mara kwa mara kuingia kwenye chumba chake, anakuwa na heshima. Wale vijana waliotoka Mchafukoge, vijana wa Engineer Hersi, wakaandika barua, wakawaomba kafu, wakaenda Zanzibar. Mnyama amebaki wapi?
Baki taifa.
Benjamin William Mkapa. Inshallah niwaambie wana Simba, mara nyingi kauli zangu hazirudi nyuma. Tukaenda kwa wingi kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa idhini ya Allah na uwezo wa wachezaji wa Simba, tunakwenda kumnyoa Petro Atletico ya Angola.
Kisugu, umezungumza kuhusiana na wapinzani. Wakati tunaendelea na ziara hii ama hamasa, ndugu zenu bwana wamezindua jezi za kimataifa. Bila shaka wewe ni mtu wa mpira umeziona. Maneno machache kuhusiana na uzi mpya wa mpinzani.
Swali zuri na lepesi sana kujibika, lakini kuna yamini wana Simba tumerishana pindi ambapo ilipofika kipindi kama hiki. Tunapenda kuzungumzia jambo moja, jambo la kwetu kuelekea katika mchezo wetu. Lakini kama nimeona vizuri au sikuona vizuri, kwa sababu natumia mawani, kuna vitu nimeviona havifanani na mhudumu, havitofautiani na mhudumu.
Kuna vitu umeviona?
Havitofautiani na mhudumu. Kumwambia dada niletee soda, dada niletee juisi. Umeviona kuona? Umeona nini?
Ulize wewe kwanza umeona nini?
Siku zote ukimsema aliyekosea utakuwa unamnyanyasa na kumuonea. Hatuna sababu ya kuwazungumzia hawa kwa sababu tuna jambo letu kubwa, lakini niseme tu watani wamepotea.
Watani
wametoka kwenye maji wamekwenda kwenye tope.
Tumeona
kama zile 15,000 hii inawapa wiki moja tunauzwa 7,500.
Kwamba hujaona kabisa.
Yes. Yuko ndugu yangu mmoja mzee wa Maokoto kanipigia simu kaniambia Kisugu katusemee, hatuna jezi. Nikamwambia semeni wenyewe, sisi tunasema kuwaita wana Simba kukutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa wao wenyewe kama wanasema msituulize, nendeni mkawaulize wenyewe. Sisi tuna jambo letu shehe, tuna jambo kubwa. Sisi tuna dhamana ya nchi katika swala la michezo, na ndio maana leo unaona wanazingiziwa wamekutana hapa kwa wingi, lugha moja tu, kwenda Benjamin William Mkapa, kwenda kuisupport timu.
Hawa walioleta vizubao vya kuuzia pombe tuachane nao. Nimeona kama kuna jezi kuzubao imetengenezwa hivi.
Umesema wewe.
Mama ntilie hawavai,
Hiyo ya kwako hiyo.
Umesema wewe.
Sinasema mimi.
Eh.
Unajua ukiingia kwa mama ntilie viguo wanavyovaa vile. Niseme niwaambie wana Simba, tuna kazi kubwa, tuna kazi ngumu kwenda kuitetea nafasi yetu. Haya mambo tunapoelezana tuelezane kwa ukweli, kila mwana Simba akili yake ikawa sawa sawa, twende tukaipambanie hii. Leo kwa klabu ya tano kwa ubora katika bara la Afrika sio kazi ndogo, ni klabu ya tatu ambayo imeandika historia katika bara la Afrika, ambaye kushiriki katika mashindano anaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika, kucheza hatua ya robo fainali mara tatu, kucheza kwenye makundi mara sita mfululizo ni Simba Sports. Ya kwanza Al Ahly, ya pili Mamelodi, ya tatu Simba. Twendeni tukapambane kuhakikisha kwamba standard yetu ya soka kwenye bara la Afrika inabaki kuwa pale pale. Leo hii Simba Sports ndio klabu yenye mashabiki bora kwenye bara la Afrika, na mkitaka kuamini ubora huu, ndio klabu pekee yenye tunzo ambao tumetunzwa na shirikisho la soka barani Afrika, kwa maana ya nini? CAF. Twendeni tukahakikishe tunakwenda kuweka standard yetu. She waandishi, semeni pale hakuna jezi. Kuna maneno naona magumu sana kuyasema, lakini kwa sababu watani wangu mimi siwaogopi. Kuna tofauti kubwa kati ya jezi na malapulapu. Asante, niwashukuru sana waandishi.